Raila Amolo Odinga akienda AU, unaona nani anayechukua nafasi ya Raila Amolo Odinga? Nimesikia wengine wamesema hapa ati Raila akienda ati kuna mtu anaweza chukua nafasi yake. Hiyo ni uongo. Wacha tu kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, anaongea, hakuna kipi itakuwa Luo Nyanza. Wallahi bila hakuna. Hakuna. Mimi najua hatakuwa atatolewa mbio, hawezi. Ati wewe bado unapumua. Ati wewe ni mjaluo, ati wewe ni kingpin. Utatolewa mbio nani? So wacha tu, hata sisi tunajua tungependa tukuwe na kingpin. Lakini wacha tutakuwa nayo baada ya Raila Amolo Odinga. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, leo William Samoei Ruto amekuwa hapa Kayole penye naishi. Mimi boss wana wa nasikianga William Samoei Ruto ni muongo. Lakini leo niliambia miguu yangu na macho yangu, nataka nipere, niliambia miguu yangu tembea uende. Nikaambia macho yangu nione. Nikaambia sikio yangu nisikie. Nimekuwa hapo kiongea. Leo nimenunua uongo ya William Samoei Ruto. Kama nimekaa chini akanipiga picha, kanipost kila mahali. Kumbe nimepata hata mimi ni mtu wa maana. Kama Ruto ananitambua, ati Omosh, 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 Omosh mahali yako. Na pia nimeshangaa hapa Kayole, Ruto najua Kayole ni Jacaranda ni kusema nini? Amekuja na bunduki zote na security yote, ati naenda Jacaranda. AK-47, AK-46, V8, zote zote baka sina baka, yani baka kwa ghorofa juu sniper alikuwa tunaenda Jacaranda. Na leo nimesikia, nilikuwa nasikia ati mnasema oh, ati Ruto alikuwa anataka kuua Uhuru. Bwana, hiyo ni uongo. Kulingana na security nimeona pale, atufikie president, wewe ni nani? So mimi nimeona nimepostiwa kwa wall ya William Samoei Ruto, hajanipea hata 10 bob, lakini akinipea nachukua. Si ni ukweli? Akinipea hiyo ni mali yetu, nitachukua. So Mr. Honorable Nuru Okanga, ulishaongea, ukiongea nilinyamaza. So Wakenya, Ruto amesema uongo kubwa kushinda uongo wote yenye aliyoongea leo, na tukapiga makofi. Amesema hapa Jacaranda kuna uwanja kubwa. Ni ukweli kuna uwanja. Akasema atajenga nyumba hapa watu waishi. Akasema hapa Girao atajenga primary na secondary. Hizo akisema hata already amejenga. So tunajua Jacaranda kuna primary na kuna secondary. Juu yake akisema nita already amefanya nini? Amefanya. So leo kama unangoja ati Jacaranda itajengwa primary na secondary, already iko. Ndio ile iko pale kiwanja pia iko. Na anasemaga akisema ata already amefanya nini? Amemalizana nayo. So mama mnakuja hapo kutuambia hapa ndani tuachane ndoto ya mchana. Ati Kalonzo Musyoka president hiki akipitia wapi? Unajua kuna vitu zingine mnakuja hapo kwa hapa vitu yenye haiwezekani. Kalonzo alikuwa president ya Kenya, hata ukimwangalia hata kutembea kwake.
Bwana mwenye anaweza kuwa president anaonekana. President anataka mtu muongo, mkora, mlevi. Anaweza kunywa pombe. Na wewe unataka president mlevi. Yuko president wote William Samoei ndio ndugu ya Yesu. Na sasa ni bishop, sio pastor. Na sio doctor. Sasa ni Bishop William Samoei, bishop. Ameleta pesa hapa. Wewe tunaambiwa ati Kenya hakuna pesa. Kituambia nitawapea sijui 5 billion barabara, na sisi pia ni wajinga. Tuliambia William Samoei Ruto, oh, umekuja Kayole. Barabara mbaya zaidi. Hiyo ndio gari ilipita. So wa Kenya tuchukue kura. Chukua kura. Tuchukue kura. Mimi kama Moses Balo niko na msimamo mmoja. William Samoei Ruto must go, must weka, must go. Mimi nilienda kushuhudia ni watu wanamwekea ama ni ukweli. Na akisema uongo anasema yes sir, nitajenga, utajenga. Serikali ya William Samoei ndugu yake wameungana sahihi. Ukiongea mbaya kwa sababu. So nimesikia memba mwenye metoka ni mama amesema hapa ati hiyo tuungane Nyanza na Mount Kenya, mafuta na maji. Kitu yenye tunabeba, msalaba yenye tunabeba saa hii si yetu, ni msalaba yenyu tumewabebea, na wako tayari kuweka chini saa hii. Tunabeba msalaba yenu. Ati tena mtudanganye hapa ati watu wa Nyanza tunawapenda. Uongo. Kusema tu ukweli, ukitaka mwenye nao kabila kushinda kila mtu ni Mjaluo. Wallahi venye sisi Raila aliungana na Uhuru tukasema basi mambo ya ukabila tumwachana nayo. Lakini mtu akiona tu picha ya Raila tu, aone tu gazeti, mtoto anacheza nayo, mtoto anacheza na gazeti yenye iko na picha ya Raila, wallahi kiboko yenye mtoto anachapwa. Hadi mtoto akataa kunywa uji, anaambiwa kunywa uji ama nakuletea Raila. Hadi sehemu unatuambia hapa wewe hadi tuungane, hatuungani. Maybe kama Raila yenyu si yetu, muungane naye. Asante sana. Number one. Number one.